Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekataa uteuzi wa Kenya kufungua ofisi ya ubalozi mdogo katika mji wa Goma, eneo linalokumbwa na mzozo mkali mashariki mwa nchi hiyo. Kinshasa imesema hatua hiyo ni kinyume cha sheria za kimataifa na imefanyika bila kufuata taratibu za kidiplomasia. Tangazo la uteuzi huo lililotolewa na serikali ya Kenya siku ya Ijumaa kama sehemu ya mabadiliko ya kidiplomasia. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Kongo imesema haikupokea taarifa wala kushauriwa kabla ya tangazo hilo, jambo linalokwenda kinyume na utaratibu wa kawaida wa kidiplomasia baina ya mataifa hayo. Serikali ya Kongo imeeleza wasiwasi wake kwamba hatua ya Kenya inaweza kutafsiriwa kama jaribio la kuhalalisha uvamizi haramu unaoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Pia imeonya kuwa vitendo vya namna hiyo vinaweza kuathiri zaidi juhudi za kurejesha amani na usalama katika eneo hilo lenye mivutano ya muda mrefu. Mashariki mwa Kongo kumeendelea kukumbwa na mapigano makali baina ya jeshi la serikali na makundi yenye silaha ikiwemo kundi la M23 licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano hayo, mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea huku M23 ikijaribu kuanzisha utawala na mbadala na kudai kulikomboa eneo hilo dhidi ya kile kilichokuwa kikitajwa kuwa ni utawala mbovu kutoka Kinshasa. Mzozo huu umeongeza hofu kubwa miongoni mwa raia wa Kongo na kuzusha maswali kuhusu nafasi ya mataifa jirani katika mzozo huo. Mashirika ya kimataifa yameendelea kutoa wito na wa mazungumzo ya kidiplomasia ili kuzuia hali inayoendelea kuzorota ya amani nchini humo.